Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila lao ninavyotoa. Mti huu unaoona mbele yako unaitwa kihukumu, huu hapa ambao unazaa maua. Mti huu kwa watu wa Zanzibar, yani pwani mwa Tanzania wanauita mvunja jabali au mwamba jabali. Mti huu kama unavyouona mpaka chini, kama utaonekana vizuri, unakuwa kama mwekundu mwekundu hivi. Umeona eh? Kama mwekundu mwekundu hivi huu mti. Umeona eh? Kwa hiyo huu kwanza unaingia kwenye kinga. Kama wewe unahitaji kukinga nyumba yako, aidha biashara yako isiingiwe na uchawi wa aina yoyote, basi hii ukipata pigi zake, nikisema pigi na maana mizizi ile unaweza ukang'oa. Ukishang'oa mizizi, mfano tunaassume kwamba huu ndo mzizi, ushaung'oa huu mzizi, baada ya hapo unauchonga. Yani pigi, nikisema kwamba ni pigi hizi hapa, sawa eh? Hizi ndio pigi, kwamba pigi ni vipande vidogo vidogo, aidha mfano kama wa kidole chako au mfano kama wa kidole chako cha kati, kulingana na sehemu unayotaka kwenda kuweka. Kwa hiyo hii pigi yetu hii mbele utaichonga iwe misili ya peni au mkuki, ina maana iwe inachongoa, utaichonga. Ukishachonga unahitajika zipate kila sehemu ufunge saba saba aidha tatu tatu kulingana na fungo unalotaka kuliweka. Kwa hiyo baada ya hapo zile utazifunga pamoja, utafunga hapa kitambaa chekundu, kitambaa cheupe, kitambaa cheusi. Sawa. Yaani huku chini huku ambapo palipochongoa utafunga na kitambaa cheusi. Kwa hiyo utaanza huku chini palipochongoa kitambaa cheusi, katikati kitambaa cheupe, huku mwisho utafunga na kitambaa chekundu. Aidha upate kitambaa au nyuzi zile, uzi za kushonea zile ndizo zinazotakiwa, chochote utakachokipata. Kikubwa usisahau kusubscribe channel hii, pia vile vile usisahau kulike na kucomment pia, kwa sababu ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu pendwa kabisa mwanafunzi wangu, ili uweze kujifunza na wewe mambo mbalimbali. Na imani hapo nitakuwa nimeeleweka. Kwa hiyo pindi utakapokuwa umefunga vifurushi vyako saba saba, ina maana kila saba moja vifurushi vyako viwe vitano. Umeona bwana? Kwa hiyo vile vifurushi utaenda kuvizika kwa kuvisimamisha. Kwa hiyo ile uzi mweusi ulipofunga kule unahitajika kwa ulikochongoa upasimamishe juu. Sawa, ina maana mchawi akija kwa dhumuni letu aidha anakuja kuchomwa. Kwa hiyo kule palipochongoa unapasimamisha juu hivi. Sio nimeeleweka hapo? Kwa hiyo hapo mwizi mchawi akija kuiba atakuwa amekuja sehemu mbaya ambayo isiyostahiki. Kwa hiyo hiyo ndio kago lake. Lakini pia hii inatumika kwenye masuala ya kesi, kushinda kesi na kadhalika. Kama utatafuna vizizi vyake ambavyo vya mti huu, ukitafuna na vizizi vya mti wa mcheka, ukitafuna vile vimzizi na aidha na bablishi Big G, na ukienda kwenye kesi, kwa hakika kesi hiyo utashinda huku ukiwa unanuia. Kama una jambo lako lolote, aidha sio kesi mpaka mahakamani, kesi aina yoyote ile, basi utashinda kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapa uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapa uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja pia. Wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718 94 66 68. Naam, wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.